Nimeona mambo makubwa sana. Sipendi kusema sema sana. Juzi nilikuwa kwenye maulid ya Mtume Muhammad ya Sheikh Omar Muhia, nilikuwa nimekaa na chuma cha Mkuranga na Sheikh Jongo, baina ya dai nikaa nimekaa na Sheikh Walidi. Miaka 10 iliyopita kabla ya hapo tulikutana naye Sheikh Walidi sehemu, tukajadili haya mambo ya kumsalia Mtume, tukatiana jazba. Chachu ilianzia pale, nikajipinda nikaona mambo yake. Juzi tukaa tumekaa tena tukayasimulia, alafu kila mmoja akamweleza mwenzie Mtume kampeleka wapi. Wallahi alisema Walidi Othman Michael, watu hawajui, yani hawajui kabisa, na wataendelea kubaki katika giza. Sasa baada ya pale asema sasa ngoja kuna silaha nikupe, ngoja nikupe, kuna baadhi ya vitu hivi. Yule bwana ni kweli anamsalia Mtume, itoshe tu ukakasi huu uliotokea nyote mwaujua, lakini bado watu hawaelewi ni kweli si kweli, wanampenda kwa nguvu tu. Ile ni taathira ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ni miongoni mwa mashekhe wanaitajataja sana fadhila ya kumsalia Mtume. Kwa hiyo hivyo ndo ilivyo faida zake. Kuna bwana mmoja anaenda hija kama maji, Sheikh Shafi tulikuwa naye Singida, Sheikh Hanje huyo, yule mwamba kweli kweli, Suleimani Hanje yule, si kwamba anamsalia Mtume mara alfu, yani akijifungia ndani wiki nzima kama Jumapili mpaka Jumapili ndio kishamaliza. Alafu wewe unasema tumemswalia sijaona kitu, dakika ngapi? Wewe unajua kumswalia Mtume wewe? Mtu anajifungia, anajichimbia chimbo lake. Nanyanyua mkono huu jamanini, na mimi huwa nafanya chimbo hilo. Ninavyokuambieni hapa, wallahi wa billahi wa tallah, juzi na jana na leo sijalala kabisa. Usiku mzima napiga vitu vyangu. Nkisha kucha hakuzuri, hakuna shida. Hii ndo asrari tuliokuwa nayo. Sasa nilikuwa naenda zangu Chanika, wakati nipo Chanika kule nikanunua huu darureshi wangu, lakini hii bwana, najua hii tasbihi hii ishaleta hela nyingi nyingi, ishaleta hii na imeleta furaha, imeleta furaha hii tasbihi. Si lazima na wewe uwe nayo kama hii. Hizi ziko buku, hizi ziko 1000 hizi, kama si, au kama sio 1000 ziko 500 nafikiri. Hii nilichukua kwa ajili ya kunirahisishia idadi. Usiku shekhe, hili nalitupia hivi mdogo mdogo tu, watu wote wamelala usiku, alafu naanza kumtafuta Mtume Muhammad. Sasa sala ambazo kwa kweli napenda kuzifanya leo, sitaji adhkari nyingi, lakini kwa haraka tu kufukuza madeni, dhiki, maradhi. Sala ya kwanza isome mara 1440, na nitakwambia kwa nini. Isome as-salatu Ibrahimia ile tunaosoma kwenye tashahudi, kaa kikatako kimoja isome mara 1000. Kuna as-salatu nurania Ibrahimia, sawa jamanini eh? Ehe. Hii ukishaisoma mara 1440, majumuisho yake utakuwa umemsalia Mtume katika masaa 24, utakuwa umemsalia kila lisali moja mara 60. Kwa sababu ukisema ufanye kila lisaa we utachemka tu. Kuna muda mwingine upo kazini kwako utashindwa.